Chema cheche chechema che che chechema cheche chechema che che chechema.
Ha? We ni nani na unafanya nini nyumbani kwangu usiku huu?
Che che chechema che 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 chechema che che.
Nauliza tena, wewe ni nani? Naomba unijibu kabla hujanitoa pombe zangu kichwani.
Acha utani we mzee. Kwa hiyo hadi sasa hivi hujatambua mimi ni nani? Mimi hapa ni mchawi na nimekuja kwako kuanga. Che che chechema cheche chechema.
Hii. Yaani hayo ndo mambo napendaga, ni mwendo wa hapa tu. Che che chechema cheche chechema. Sasa wewe ni mchawi gani huna hata vaibu? Yaani ingekuwa ni mimi, ningekuja na kiroboti hapa, ningekiwasha hadi kieleweke.
Hivi we mzee unajielewa? Mimi ni mchawi, nimetumwa kwako nije nikuchukue ili tukakutoe kafara. Alafu unazungumzia mambo ya vibe. Hujui kama mimi nipo kazini?
Hii. Ulijuaje binti? Ulijuaje kama mimi napenda kutolewa kafara? Mi napenda kutolewa kafara, nichukue. Sikia, sogea karibu yangu sasa tuzungumze vizuri. Usiogope, wala hamna haja ya kutumia nguvu, kwa sababu mimi nataka kutolewa kafara. Njoo karibu yangu. Wow, kumbe wewe ni mtoto mzuri hivi. Unajua nilikuwa sijakuona vizuri kwa sababu ulisimama mbali sana. Mrembo kiasi hiki unataka kunitoa kafara? Sasa nataka nikuombe kitu kimoja kabla hujanitoa kafara. Nataka nikuonje mrembo.
Unionje? Hivi we mzee una akili kweli? Mimi ni mchawi, nimeagizwa kwako na mkuu wangu kwa kazi moja tu. Nije nikuchukue nikupeleke kule ukatolee kafara. Hayo mambo mengine ya kijinga hayanihusu, naomba uyasahau.
Ah, mrembo, usinikazie bwana. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Kalunde.
Kalunde mchawi, yaani mtoto upo titi upo nyonyo. Mimi nimekupenda jinsi ulivyo.
Wewe, sitaki uniguse tena, koma kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako.
Sijaumia Kalunde, kofi la mwanamke mrembo haliumi.
Kwanza we mzee, kwa tabia yako chafu hiyo haufai kabisa kuwa kafara.
Hapana, nafaa kabisa kuwa kafara Kalunde, naomba twende wote.
Nimesema haufai. Wewe, nimekukataza usinishike lakini hausikii. Sasa kwa dharau zako hizi, naenda kukuchinja kwa mikono yangu mwenyewe kilingeni.
Twende ukanichinje Kalunde, mi nataka kuchinjwa. Wow, kumbe huku ndo kuna mademu wakali kuliko hata wewe Kalunde. Asante sana Kalunde kwa kunileta kwenye chimbo la wachumba. Ubarikiwe sana.
Fumba mdomo wako we kizee, huruhusiwi kuongea chochote ukiwa hapa kilingeni.
Tuliza mshono we mbunyeto, kwanza hapa hujanileta wewe, nimeletwa na Kalunde. Asante sana Kalunde kwa kunileta kwenye chimbo la wachumba. Yaani hapa ni sawa na mtu amepelekwa pale mtaa wa samaki samaki.
Wewe, hapa sio samaki samaki, hiki ni kilinge cha wachawi na umeletwa hapa kwa lengo moja tu la kutolewa sadaka na si vinginevyo.
Kalunde, mi nipo tayari kutolewa sadaka, lakini sipo tayari kwenda kuzimu na upwiru. Jamani, nitoeni upwiru kwanza, mi nataka kutolewa upwiru.
Kalunde, hii ni kafara gani umetuletea kilingeni? Malkia, huyu ndo mtu ambaye uliniagiza nikuletee.
Hafai kuwa kafara huyu, mrudisheni alikotoka. Hapana, msinirudishe, mimi nafaa kabisa kuwa kafara. Siondoki kwenye hili chimbo la mademu, afe kipa afe beki, siondoki.
Mkuu, tayari nimeleta kafara ulioniagiza.
Safi sana Malkia, umefanya kazi nzuri, lakini leo sio siku ya kutoa kafara. Labda hiyo kafara tutaitoa kesho. Mkuu, mi nipo tayari kutolewa kafara hata sasa hivi, lakini naomba demu mmoja nitoe upwiru. Nahitaji demu mmoja kwenye kambi yako anipe vitu.
Malkia, hii ndio kafara niliyotaka kweli?
Ndiyo huyo mkuu, na kazi hii nimempatia Kalunde na aliifanya kwa usahihi kabisa.
Mmemtoa wapi huyu mzee mjinga namna hii? Oya, we ndevu mbili, usinipande kichwani. Mjinga mwenyewe. Mimi sijakutukana ila naona unanichokonoa.